Sana Ngina kwa hayo yote, bila shaka tunasema hapa ni darasani, tutasafiri popote ulimwenguni kuhakikisha kwamba unapata kusoma kabisa kuhusiana na kilimo, na itakuwa raha wewe utufuatilie kadi tama tufike tamati, usome na sisi kabisa. Tunakuenzi wewe, najua unapenda sana wakati mwingine kunywa chai, lakini chai pasipo sukari wengine watatupilia mbali na kuna wengine wanakumbatia, lakini inakuwaje? Safari yake inaanza namna gani? Bila wasiwasi, basi tutaanza na mkulima ambaye atatuelekeza kuhusiana na namna ya kutayarisha shamba. Kule shambani unahitaji nini? Na je, huyu mdudu anaitwa mchwa ana hatari gani katika shamba? Na vile vile ile soil ama udongo ambao tunahitaji unafaa kuwa umechanganuliwa namna gani ili tupate kiwango kizuri kabisa. Na vile vile wakati unapasua mitaro ya kuweka miwa, je, unahitaji kwenda ndani namna gani? Kile kina ambacho unahitaji wewe itakuwa namna gani? Ni kilindi cha aina gani? Bila shaka itakuwa ni raha kabisa usome na sisi kupitia makala ambayo tumekuandalia siku ya leo. Jina langu ni Emmanuel Terer. Nipo katika shamba ambalo tunataka kukuonyesha wewe namna ya kutayarisha ili upate kupanda. Nitakuwa na ubingwa ambaye nitampatia nafasi ajitambulishe. Unataka kupanda miwa yako, itafanyaje? Bingwa, karibu sana katika kipindi chetu cha Kenya's Gold. Naomba sana umwambie jina langu, kuambie watu jina lako, kisha uendeleze kuhusiana namna unatayarisha shamba ili upande.
Mimi naitwa Vincent Cheruiyot, mkulima wa hapa Kapchebwai. Hapa tunapanda miwa na kutayarisha shamba tunaanza wakati wenye jua iko. Hapo ndio tunaanza kutayarisha shamba. Tunalima, tukishalima tunapalilia, alafu tunaweka mitaro wakati kuna jua. Hapa vile umeona ni mchanga ya clay soil. So ni mzuri tukitayarisha shamba kabla mvua ifike, hiyo mvua ya mwezi wa 4.
Kuna mtu ambaye wakati unakutana naye katika sehemu nyingine, kwa mfano, utagundua kwamba soil yake ni ile tunaita cotton.
Yes.
Tofauti ya hiyo na hii huwa ni gani?
Hiyo cotton, kutayarisha shamba yenye mchanga ya cotton iko rahisi kidogo ukilinganisha na hii ya clay soil.
Okay.
Hii ya cotton unaweza pasua wakati wowote. Ya preparation yake iko kwa haraka. Unaweza lima, upalilie, ulime ya pili, upasue na upande. Lakini hii unataka unalima wakati wa jua mwezi 6 kabla ya kupanda. So mwezi 6 kabla ya upanga unapalilia, alafu unapalilia ya pili, ya tatu unatengeneza mtaro, unapanda. Una time wakati mvua karibu inyeshe ndio unapanda, mvua inaipata kama iko chini.
So sawa.
Yeah.
Tuzungumzie kwa hiyo preparation. Umesema kuhusiana na miezi 6. Kuna nini ambacho nafanya hapo wakati nasubiri? Je, shamba inatulia tu ama kuna chochote kinafanya?
Inatulia kwa sababu wakati huo ni wakati wa jua. Hakuna kitu unaweza panda hapo juu ni jua. Sana sana kuanzia mwezi wa November, December, January, February tuko na jua kali hapa.
Okay.
Ndio.
So huo msimu wenyewe huanza Januari, Februari, March hadi mwezi wa 4.
Aprili ndio sasa mvua ya kwanza inaanza kuanguka.
So sawa.
March, April.
Naam.
Yes.
Sasa nipe nafasi, mimi ndio mwanzo naingia katika shamba lenyewe.
Yes.
Sijafanya chochote.
Yeah.
Ninahitajika kuwa na nini kabla hata ya kuja kutayarisha shamba?
Ya kwanza lazima ukue umepanga mbegu ya kupanda. Hiyo mbegu ni kuanzia miezi 10 hadi 12. Ukitaka mbegu mzuri za kupanda za miwa. 10 to 12 months. Hiyo ni mbegu mzuri. Inaanza hata 8 months up to 12 months. Hiyo ni mbegu mzuri. Usiiwache ikue matured ile ya 18 months ya kupelekwa kwa factory, hiyo hautapanda, haitamea 100% vile inatakikana.
Okay.
Yeah.
Yule mtu anayegundua hayo yote huwa anagundua namna gani katika shamba lenyewe?
Unahesabu nodes. Hizi nodes ndio ina determine mwezi za miwa zenye miwa imemaliza. Sasa unahesabu nodes, alafu hapo ndio itakupea hii miwa iko na miezi mingapi na imetosha kupanda ama bado.
Huyu ni mgeni ambaye hajui chochote kuhusiana na mambo ya miwa.
Yes. Ndio. Ndio.
Angependa sana kujua namna atapata shamba kwanza.
Yes.
Kuna mbinu gani ya kwenda kutafuta shamba lenyewe hata kama sina langu, na ni procedure gani nitafuata ndio baadaye nisije nikafungwa kwa sababu nilienda nikalima shamba la mtu mwingine?
Ya kwanza Lazima utafute mkulima kama mimi nikuelekeze. Wewe umekuja, wewe ni mgeni hapa Kapchebwai, unataka shamba. Unajua unaweza danganywa upewe shamba na hiyo shamba ni ya mtu mwingine. So ya kwanza tafuta mtu mwenyeji wa hapo. First ukishapata mwenyeji wa hapo, mnaenda society. Tuko na cooperative societies. Mnaandika hiyo agreement kuonyesha kuwa mkulima huyu amepea shamba huyu mgeni. Kuanzia hapo mnaandika agreements, unalipa pesa, mostly inakuanga 20 to 22,000 kulease shamba. Na hiyo shamba una lease, anakupea, una harvest 2 harvests, alafu inabaki kwa mwenyewe.
Tayari tumeandikishana kwenye cooperative ama mtu kujua hii inafanyika namna gani.
Ndio.
Wakati wa kwenda kulima sasa shamba, ndatumia nini hasa ndo nilime kwa mara ya kwanza kabisa?
Kuna mbinu mbili ya kulima shamba. Ya kwanza kuna ndume, ya pili kuna trakta. So hii inalingana na uwezo wako, pia inalingana na shamba vile iko. Tuseme kama ni shamba ni msituni, huwezi lima na trakta. Unatafuta ndume, inapita pita hadi shamba ikuwe ready. Lakini kama shamba iko flat kama hii, unatafuta trakta inakulimia. Unalipa huyo mwenye analima, alafu anatoka kwa shamba. After hiyo kulima, unangoja like 2-3 months. Unatafuta tena the same tractor inakuja inapalilia the second round. Unaacha tena. The third ni kuweka sasa mitaro. Unaona hizi mitaro za miwa hizi. Unatafuta the same tractor inaweka mitaro. Alafu baada ya hiyo sasa ile mbegu unaenda unatayarisha mbegu, unakata mbegu zinaletwa kwa shamba.
Okay. Tushikilie papo hapo kuhusiana na hiyo numbers ama calculation ambazo nazihitaji wakati napanga kulima shamba. Naweza kuwa nahitaji shilingi ngapi ndio niite tractor ije ili tupange mambo ya kulima.
Yes. Yes. Ya kwanza tractor saa hii per heka ni 4000. Hiyo ni kulima ya kwanza. Kulima mara ya pili mnaweza negotiate, anaweza kuachia na 3500, analima ya pili. Ya tatu sasa ni kupasua mtaro. Hiyo ni 3000. Hapo sasa utakuwa umetumia like 10,500 kutengeneza shamba hadi ikuwe imetosha kupanda.
Tutengeneze mitaro. Mtu ambaye anakutazama angependa kujua atakwenda deep kiasi gani?
Yes. 2 to 3 feet. Ya kwanza unajua inafaa utengeneze feet 3 feet kwenda chini. Hiyo kuna hizi termites yenye inakula miwa. Sasa ukiweka hiyo mtaro iende chini hazitafikia. Ya pili, tuseme jua imekuja katikati kama umepanda na huna mvua ya kutosha. Ukiweka mtaro deep, hiyo itakusaidia miwa ikae like 2 to 3 weeks hadi mvua ikuje. Haitakufa kwa haraka.
Naam, wakati unazungumza ni kana kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwepo na maji katika ukuzaji wa miwa.
Ndio.
Nieleze hapo.
Maji lazima ikue. That's why nilikuambia unaanza kutengeneza shamba yako mwezi wa 9, 10, 11. Unaacha hiyo nafasi mpaka mwezi wa 3, wakati unajua kuwa dalili ya mvua inaanza kuonekana. Hapo ndio unaanza kutengeneza shamba yako kupanda. Ukipanda miwa January hapa hivi, February unaweza poteza mvua na utapoteza na utaingia kwa hasara. Ndio.
Umetaja pia kuhusiana na yule mnyama anaitwa termite.
Ndio.
Tunamuondoa namna gani wakati tunatayarisha shamba ukigundua tayari wapo kwenye ungeka mtaro?
Ya kwanza kuna hizi milima yenye termites wanatengeneza kwa shamba. Unaua hizo mlima kwanza. Unatafuta, unajua ukilima hiyo mlima, unatafuta hiyo termite kubwa. Unatoa hiyo na hiyo mlima itakufa na termites itatoka hapo. So hiyo ndio the first thing yenye inafaa ufanye ukiingia kwa shamba yenye iko na hizo milima za termites. Ndio.
Hatari kubwa ya mchwa au termite kwa katika shamba lako huwa ni gani?
Hatari ya kwanza ni kukula miwa. Ukishapanda miwa hivi inaanza kukula. Sasa hutapata 100% germination ama 90% germination. Juu already itakuwa imekulwa.
Hiyo germination tutazungumzia baadaye wakati tunapanda, lakini suala ambalo unazingatia ndio upate 100% germination, lazima uangalie nini nyingine apart from termites, apart from kuangalia maji na vile vile wakati unakata mtaro. Je, kuna kitu kingine ambacho tunazingatia?
Ya kwanza tumetayarisha shamba vizuri. Ya pili lazima ukuwe na mbolea. Ukuwe na mbolea DAP ya kupanda miwa. Ya tatu ni mzuri kama umejua mchanga, acidity ya mchanga. Na kama mchanga yako iko na acid, unaweza tumia lime na DAP ikue iweke hiyo shamba ikue balanced. Hapo ndio sasa utapata germination mzuri. Kuna pia mbolea inaitwa corn kali. Unaweza changanya corn kali pamoja na DAP. Unapanda naye pamoja, unaweka kwa mitaro ya miwa. Hiyo sasa utakuwa umechunga hiyo miwa Miwa ina germinate vizuri. Ya pili, ukipanda miwa kama hii, kuna process. Unakata hii miwa, unakata, alafu pia ukipanda lazima zikue criss-crossed kama hii, usiwache nafasi kubwa.
Okay. Tutazungumzia kwa upana kabisa kwa wakati tunapanda, lakini sasa hivi umetaja kitu kuhusiana na soil test.
Ndio.
Kuna mkulima ambaye hajui hayo yote umetaja, wewe angalau umesema ni agronomist.
Yes. Ndio.
Huwa mnafanya nini wakulima kama hawa, ama kwako wewe unafunza namna gani katika shamba?
Ya kwanza, watu wengi hawajui kuwa mchanga, lazima ujue mchanga yako kabla hujapanda miwa. Sasa through cooperative societies huwa tunatembea through cooperatives, tuna train wenye supervisors wenye wako kwa cooperative societies. Hawa supervisors pia wanakuja ground wanafunza mkulima, kwa sababu tunataka 100% germination na tunataka faida kwa hii miwa. Tunatumia hao ma supervisors wanafunza, na pia kuna agriculture. Watu wa agriculture pia tunawa engage, wanatufunza. Ndio.
Hadi kufikia sasa, baada ya mafunzo yenyewe unahisi namna gani? Je, kuna mabadiliko sasa kwa udongo ambao tunapandia miwa, kwa sababu baadaye tunahitaji kuwepo na sukari taifa la Kenya?
Kuna mabadiliko kubwa sana. Tukishafunzwa tunapata faida kwa miwa. Tukishapanda miwa tuna expect faida, na hiyo tukishafunzwa vizuri tunapata hiyo faida.
Kuna mtu ambaye hatokuwa na trakta, hatokuwa na wale ndume, afanye nini yeye ndio apande miwa?
Lazima sasa aingize mkono sana kwa mfuko yake. Lazima atafute mwenye ako na ndume alipe, ama aende atafute mwenye ako na trakta alipe. Na pia kama hana pia ya kutransport, hiyo pia atatafuta ya kutransport. So unaona by the end of the day atakuwa ametumia pesa mingi kutayarisha miwa hadi kumae.
Sina hizo zote. Je, nina bahati labda pengine kutumia binadamu kupanda shamba langu ama kutayarisha shamba?
Hii leba ya binadamu sasa hautapata faida mzuri kwa miwa, kwa sababu nilikuambia hii mtaro lazima ichimbwe 3 feet chini, lakini hao watu wa leba wataweka 2 feet, lakini hiyo sasa haitakupea ile faida yenye tunataka kwa miwa.
Miezi 12 namna umesema, ama miezi 6 kuacha shamba hivi.
Yeah.
Tumewacha imetulia, tupo tayari sasa kwenda kupanda. Je, kuna kitu ambacho nafanya cha kwanza kabla hata kuanza upanzi wangu shamba lenyewe, achana na miwa?
Kitu ya kwanza unajibudget, unatengeneza pesa ya kutosha kuweka hawa watu wenye wanapanda, una budget, unaleta mbegu pia. Ukishaleta mbegu, unapanga hawa wenye wanapanda ndio usikuwe na vita nao. So lazima upange mpango yako mwezi moja hata kabla ya kuanza kupanda.
Tumepata bajeti yetu, nimejua ninafuata sasa. Yule mkulima ndio atayarishe sasa shamba lake liko sawa, hapo tayari kwenda kununua seeds. Kabla uniachilie, ile mbolea ambayo umetaja, nitajuaje kwamba hii ni certified na itaathiri miwa yangu baadaye?
Yes. Ya kwanza unaenda kwa duka ya kuuza fertilizer. Ya pili tumepata hii subsidized fertilizer. Na hiyo ya serikali tunaona tukitumia saa hii inafanya vizuri sana. Hapo sasa tunaenda huko Muhoroni tunanunua hizo mbolea za serikali, DAP ama NPK, tunakuja tunatumia kwa shamba.
Utayarishaji wa shamba huathiri namna gani matokeo baadaye? Nikikosea vizuri itakuwaje? Kutofanya vizuri namna nahitaji itakuwaje?
Usipotayarisha shamba sasa uko na shida mbele huko. Unajua usipotayarisha shamba vizuri, upande vizuri, utapata mavuno kidogo. Alafu sasa unajua pesa yenye umetumia kuanzia kutayarisha hadi mwisho pale, hautapata nafaka. Chenye tunataka ni kitu kidogo itubakie kama wakulima, ndio tuweze kusomesha watoto.
Angalia, udongo wenyewe ni mzito sana, ukigeuza kuweka ndani ya miwa, je, inafaa ni ponde ponde ikuwe mororo udongo wenyewe ama ubaki hivyo vile uko mzito hivyo?
Haifai ikuwe mzito hivi. Udongo inafaa ikuwe nyororo. Ndio kwa sababu nilikuambia ukitayarisha shamba, tayarisha ile wakati ya jua. Unajua hiyo wakati ya jua hii udongo haitakuwa imeshikana. So hata kama unaweza ipanda, kama unategea mvua ikuje siku 2 ama 3, uipande kama hii mchanga bado iko nyororo. Lakini ikiwa mzito hivi, unaona sasa unaweka hii kama iko mzito, imefinya hiyo miwa, haitakuwa mzuri, haitamea kwa ile vile inatakikana, haitamea 100%. Lakini kama ingekuwa nyororo, ingemea 100 ama 90%. Na pia huyu mwenye anatengeneza, mwenye umeweka na kutengenezea hii shamba, hatakuwa na uzito. Unaona hii saa hii ako na uzito kwa sababu mchanga ni mzito.
Okay.
Ndio.
Hayo yote yanatokana na Mungu kufanya kazi yake. Tayari alikuwa amepanga, lakini mvua ikatokea. Atafanya nini baadaye? Kwa sababu ana uwezo tena wa kuacha msimu wa kupanda, kwa sababu akipitisha kutakuwa na shida.
Ni mzuri kuengage hawa watu wa agriculture. Unajua ukiengage hawa watu specialist wa agriculture watakujulisha kuwa hii ni mwezi ni mzuri kupanda, hii mwezi ni mzuri kutayarisha shamba. So ni mzuri tukifanya kazi pamoja na hawa watu wa serikali wa agriculture.
Good. Tumevuna kwa mfano, na sasa nafaa kutayarisha tena shamba langu.
Ndio. Ndio.
Nimekaa nayo miwa yangu kwa miaka 10, sio?
Ndio. Ndio.
Nitabadilishaje udongo wangu sasa ili nisubiri tena, na nitasubiri miezi mingapi ndio nipande kwa shamba ambalo nilitoa miwa?
Ni mzuri ukifanya crop rotation. Unajua ukipanda hii miwa constantly bila kuweka kitu ingine hapo, utaona kama hiyo shamba inaanza kuenda chini. So ni mzuri baada ya hiyo mwaka 10 ukishatoa miwa, unaweka kitu kama mahindi na maragwe. Ukishapanda mahindi na maragwe, baada ya hiyo mwaka moja unaembark kwa miwa tena.
Good.
Ndio.
Mimi kama mkulima mdogo ambaye naanza, sina safari kama wewe, nitaweza tumia macho yangu moja kwa moja nione udongo na nijue kwamba huu ndo unanifaa ama lazima nikwende kwenye maabara ama lab?
Ndio. Unaweza tumia macho yako. Unajua ukilisi shamba kwa mkulima, lazima uende uangalie hii udongo iko namna gani.
Okay.
Huwezi enda tu, kuna udongo za mchanga, kuna zingine za loam soil, kuna clay soil. So ni mzuri ukienda hapo na uone hiyo mchanga iko namna gani. Hata kabla hujaita yule mtaalamu, ni mzuri utumie hata macho yako kuona.
Okay.
Unaweza chimba hata hii mchanga hivi uone. So unaona hii ni clay soil, unaona imeshikana.
Okay. Okay.
Imeshikana shikana. Lakini kama tungekuwa huko juu kwa mchanga, au haingeshikana, zinamwagika.
Okay.
Ndio.
Hapa pia nagundua kuna hawa wanyama. Huu ni mchwa sasa.
Ile termites nilikwambia, hii ni mchwa sasa.
Okay.
Ndio.
So uhatari wa huu unaweza chukua moja kwa moja, kuna dawa unaweza toa nao na uangamize, ama lazima uwe namna gani?
Kuna dawa ya kwanza nilikuwa nimekueleza kuwa unatoa zile mlima zenye ziko kwa shamba.
Hiyo ni number 1.
Ya pili, kuna dawa yenye unachanganya na mbolea zinamwagwa hapo chini, inaua hizi termites.
Okay.
Ndio.
Sasa bingwa, umeeleza kwa uzuri sana na nafurahi, na baadaye yule mkulima amesoma kutoka kwako, na pongezi kwa kujituma katika kazi yako ya ukuzaji, na najua kwamba msimu ulikuwa umetayarisha, lakini mvua ukaja, lakini hauja give up, bado uko tayari kupanda.
Ndio. Ndio.
Umesikiliza kutoka kwake kwa raha kabisa, ametufunza namna tunatayarisha shamba. Angalia anaendeleza na shughuli zake, lakini baadaye tutatufunza tena namna ya kupanda. Umeona tukishika na tukagundua kwamba ndani ya udongo wenyewe kuna mchwa, na amesema kwamba kuna hatari sana tukikuta mchwa katika shamba. Basi soma na mimi, kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza, baadaye tusome pamoja.
A great feature there from my fellow host and farmer, Emmanuel Terere, educating us so much about land preparation in sugarcane. Now, on this other end, we are still here in the University of Vermont. And the cows are doing the most, as you can see.
Vermont.
And I'd just like for you to tell us, is there any sugarcane grown in the United States?
In Florida, primarily.
So here we don't have any sugarcane.
We don't. It's too cold here for sugarcane.
Right, so maybe just tell us the crops that are grown in Vermont.
In Vermont, there's a lot of corn that's grown. You'll see a lot of cornfields out in kind of the more rural areas. Maple is a big industry in Vermont, so people will collect sap from maple trees and make maple syrup. That's the big thing in Vermont.
Right. Thank you so much for that. Very interesting to learn that in different states, such as Florida, you'll get sugarcane grown. I do hope you'll get the opportunity to go there. But for now, it's time for us to take our first short commercial break. But as is the norm on the program, we do have a farm joke. And today I'm going to task my young farmers from the University of Vermont to give me the answer to my farm joke. And the question I'm asking, are you ready?
Yeah.
Are you ready? Are you sure?
Yes.
Yes. So the question I'm asking is, what kind of a bee cannot make up its mind? Think about it. Think about it. You will be giving me answers at the end of the show. See you after this break with another fantastic feature on planting sugarcane.